Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribisha kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa na kuwa pamoja kwa dakika zaidi ya 90, tukianza awamu ya kwanza kwa mazungumzo ya ana kwa ana na mmoja kati ya wanamichezo waliowika kwenye anga ya michezo hapa nchini kwa miaka kadha iliyopita, na baadaye katika awamu ya pili tunakuwa na segment mbili vile vile. Ya kwanza ni ya habari ambazo zimejiri usiku wa kuamkia leo, kabla ya kuungana na jopo la wachambuzi kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yaliyoibuka katika juma hili. Mimi naitwa Mahmoud Ramadhan Zuberi. Kwa karibisheni asubuhi ya leo nimemwalika kiungo mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewahi kuchezea klabu ya Lipuli ya Iringa na timu nyingine kama Pan African Dar es Salaam, Shomari Ramadhani Abuchwaka. Karibu Azam Sports 2.
Asante sana Bin Zubeiry, nashukuru sana kufika Azam TV.
Umekuwa mtu mzima sasa.
Sasa
Habari za miaka mingi.
salama kabisa.
Umejificha wapi Shomari? Wenzako wote tunaona kwenye mabonanza wapi, lakini wewe huonekani kabisa.
Mimi nipo nimejificha Majoe kikazi, niko Aluminium Africa, kwa hiyo kazi ndio inanibana sana.
Aha. Sawa sawa. Shomari, mara mwisho umecheza mpira ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka, wa ushindani kwenye ligi zetu hizi?
Ligi ya ushindani mara mwisho mwaka 2001.
2001. Unaweza kuona ni muda mrefu sana, kipindi ambacho watu kama kina Boniface Pawasa ndo walikuwa wanaibuka, kina Matola ndo wanaibuka.
Sasa sasa
Sasa na hao ndo leo hii ndo ma legend hao wastaafu wamekuwa makocha.
sasa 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 sasa
Utaona ni muda mrefu sana, kwa hivyo ni vigumu kwa mashabiki wa sasa kuweza kufahamu wewe ni nani, labda sisi watu wazima wenzio na kina Thabit Zakaria ambao wakati tunacheza walikuwa nyanda za juu kusini huko wanatafuta elimu.
sasa sasa sasa.
Basi tuanze kwa kutupa historia yako. Ulizaliwa wapi, ukapita wapi na wapi hadi ukaja kustaafu mpira? Baada ya hapo na mimi nitakuwa na machache ya kukuuliza. Karibu.
Asante sana. Mimi nilizaliwa Keko Machungwa jijini Dar es Salaam. Nilikasoma shule ya msingi Mgulani pale opposite na Duse.
Sasa basi ukiwa unazungumza unasema mimi nilizaliwa Keko Machungwa, kitongoji ambacho mzaliwa mastaa wengine kama kina fulani kina fulani.
Sasa
Nimesoma Mgulani, shule ambayo nimesoma mastaa wengine kama kina fulani kina fulani, au sio bwana?
sasa sawa sawa
Mgulani shule kubwa, shule ambayo imetoa bingwa wa dunia wa ngumi.
sawa sawa
Mimi pia ni product ya Mgulani Primary School. Sasa unahitaji kirahisi Shomari, vipi unafeli?
sasa sasa sawa sawa sawa.
Twende baba.
Asante bwana. Mimi nimezaliwa Keko Machungwa. Nimesoma shule ya msingi Mgulani. Nimeanza shule pale mwaka 80, nikamaliza 86. Nilikuwa na pale shuleni shule ya msingi Mgulani kulikuwa kuna mastaa wengi wamepita pale. Alikuwa kama kina Salvatore Edward, Agostina Doctor, alikuwepo Rashidi Matumla Snake Boy, watu wengi kina Bwana Matumla,
Agostino Doctor kabisa, Snake Boy yote na ndugu zake kina Haji, kina Bwana, kina Mkwanda, Hasani,
mwisho kina Ramadhani Singano nao wamepita pale,
Messi kapita sawa sawa.
kina Idi Mbaga, kwa hiyo kina sawa sawa
Na wadada wa mjini kina Meli Mwale. Hapo sasa wewe shauri yako.
sasa kwa hiyo pale ni yani ni Keko Machungwa ni sehemu ya mastaa wengi walikuwa wanapita pale shule ya msingi Mgulani. Kwa hiyo nilikuwepo pale. Baada ya kusoma nimemaliza shule ya msingi ndio nikakimbilia kwenye soka. Nikaanza timu moja inaitwa Msufini, Msufini ya Keko Machungwa.
Msufini. Sawa.
Pale nikaanza kama kucheza katika ligi la 4. Cheza cheza Msufini pale. Baadaye nikaenda timu moja inaitwa Island ya Kurasini. Nayo nikacheza ligi daraja 4. Nikaenda Kurasini Sports, timu moja inaitwa Masalo.
Asalo.
Nikacheza pale, nikatoka pale nikaenda kucheza, nikachukuliwa na timu. Kuna mtu mmoja anaitwa engineer anaitwa Ngalunde. Edwin Ngalunde, yeye yuko Scania pale. Alikuwa na timu yake moja Sifa Mtoni, akaona kipaji changu, akanichukua nikaenda kukaa Sifa Mtoni pale.
Sifa.
Sasa unajua miaka ya nyuma mchezaji alikuwa ana uwezo wa kucheza hata ligi tatu. Kwa hiyo unaweza ukacheza Temeke, ukacheza Kinondoni, ukacheza huko Ilala, jina lile lile, kwa sababu uongozi miaka ya nyuma kidogo ulikuwa
Jina hili teknolojia ilikuwa iko chini.
sawa. Sasa nikawa nacheza ligi Temeke huku nacheza Sifa, Ilala nacheza nini Black Six ya Buguruni.
Ya Buguruni.
Baadaye nikawa nacheza Bomu FC.
Sasa kuna baadaye nikachukuliwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Mkobokwa.
Mkobokwa.
Alikuwa mwenyekiti pale wa Sifa Mtoni. Akanichukua pale akanipeleka Alaf mle, nikawa sasa nacheza kama yani tunaenda kucheza kama mashindano ya mashirika umma. Nika bado nafanya kama kibarua pale. Kakakaa kile kiwanda kikafilisika. Wakati kinafilisika sasa mwaka 96 mimi ikabidi nikachukuliwa na Pan Afrika. Juma Mesa Pondamali
Ndio kwa kocha.
alikuwa kocha. Alikuja siku moja pale, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kajo, Marehemu alikuwa kiko juu pale.
Mzee Kajo marehemu.
Alikuja akaangalia mazoezi akatuteua kama wale watu wawili watatu pale. Ndipo mimi na Yaya Isa
Na Ray.
na Rei tukawa tumeenda Pan Afrika pale. Ndo hapo kufanya mazoezi pale nikasajiliwa Pan Afrika. Na nilisajiliwa kiugumu kwa sababu wao watu walikuwa wanielewi kidogo, mwenzangu Yaya kidogo alikuwa shawahi kufika pale. Kwa da kila nikienda mazoezini Pondamali anatoa mazoezi, lakini mimi nikawa mchezaji sijasajiliwa. Yaani naonekana kwamba yani siambiwi kama wewe nini utapewa fomu lini. Lakini wenzangu kumbe walikuwa wamesajiliwa, akaambiwa mimi wasiniambie. Sasa siku moja tukawa tumeenda kwenye mechi pale uwanja wa Bandari pale. Tunacheza na Temeke Combine ambao kina Mustafa Oza, kina Ramazani Hamza Kidiru, unaona Naona Saidi Chikota wale, unaona kina Saiboni Bute.
Simon Bute, Butelezi.
Sasa naona sasa ndo nika Pondamali ananiuliza, ujue katika nini unacheza position nyingi mazoezini pale, nikikwambia ucheza hapo unacheza. Hivi wewe position yako namba ngapi? Kwa sababu wachezaji hakuna. Kama mimi bwana nacheza kiungo. Akaambia sasa leo nataka nikuchezeshe namba 10. Naona kaamba poa. Baada ya mechi kuchezwa sasa pale Juma Mesa Pondamali akawa sasa mashabiki wanamwambia huyu mtoto kwa nini hajasajiliwa? Umesajiliwa? Nikamwambia mimi sijapata fomu. Akaniambia sasa inabidi sisi tutasimamia sisi wanachama, wewe upate fomu pale. Kwa hiyo wakaniita klabu, ikabidi nisaini pale nikiwa mimi na Omari Kapilima Kaminero.
Omari Kapilima Kaminero. Mwaka gani hiyo?
Kwa ndo hiyo mwaka 96 ndo tunaenda kucheza ligi daraja la pili kituo Tanga.
96. Tanga.
Kwa tukaenda kule nikiwa na Omari Kapilima, Yaya Isa, marehemu Asmani Machepe, unaona marehemu Sefu Mtambo, unaona kuna mtu mmoja Rashid Isa.
Sefu Mtambo. Marehemu Sefu. Tunapanda wote, tunapanda wote. Shobari hiyo mbaya hiyo, acha hiyo sio ya kwetu. Simtaki huyo. Malize huko kwa yako, usimlete, usimlete, usimlete.
Sasa
Haya haya, toa hiyo mbaya. Mungu ampumzishe kwa amani yule bwana.
Rashid sasa kabisa Rashid Isa Kiange, kuna mtu mmoja fundi sana alikuwa anapiga mguu wa kushoto.
Rashidi Isa Kiange bwana.
Kuna Jumanne Sabula ambaye alikuwa prison yule.
Akaenda prison ndio.
Mpaka sasa hivi askari magereza pale.
Askari magereza.
Yaani kuna wachezaji wengi yani ambao Omari Abdalla Tamba.
Afu haikupanda ile pani bwana. Omar Abdalla Tamba bwana.
Maana alikuwa tuna mbavu mapacha alikuwa kwa mbavu yani kulia anacheza Omari Tamba, kushoto kulia anacheza Fadhili Mdengo, kushoto Omari Tamba.
Babake amefariki.
Tulikuwa tunaita katikati pale ndo anacheza Yaya Isa.
Katikati na mtu mzima Ray
Lei alikuwa shaondoka hapo yani Lei alikuwa shaondoka.
ashaondoka.
Kwa pale katikati anacheza na mtu mmoja anaitwa Mudi Chela.
Munichela.
Sasa hivi anaishi Uingereza huko. Basi da tukawa tumecheza cheza pale, kuna marehemu Simon Masange.
Simon Masange.
Basi tukacheza cheza pale msimu ule, baadaye Coast wakaleta malumbano kwamba ligi inabidi ibadilishwe. Iwe ibadilishwe, yani kwa tokea malumbano ikabidi ligi ibadilishwe ikawa inaitwa daraja la kwanza, sasa sio daraja la pili. Msimu wa daraja la kwanza sasa ndo kaingia pale
Ndio Premier League ikaanza rasmi mwaka 97 hiyo.
97 sasa. Sasa 97 sisi tukapangiwa kituo Iringa. Wakati huo Omari Kapilima anaondoka sasa na Maji Maji na mtu mmoja anaitwa Malibunju naye tulikuwa naye pale Junior.
Maji maji.
Wakawa wamesajiliwa na Maji Maji.
Maji maji.
Kwa hiyo sisi tukabaki pale na kina Isa. Tukapambana sana pale yani kuipandisha timu, kile timu ilikuwa tulivyoenda kituo ilikuwa inaitwa watoto yatima kwa sababu viongozi walituelekeza Pan Afrika.
Ndio.
Tulienda kule wakatuambia tunakuja na vifaa na jezi, watakuja nyuma yao kwenda kwenye kituo mpaka saa ngapi yani mechi kesho tunacheza na Lipuli. Hakuna.
Mlikuwa mnakaa wapi?
Tunakaa yani Simon Masange alikuwa kama nini, alipewa hela ya gesi ya kufikia na posho baadhi ya siku mbili tatu. Kwa hiyo tumefika kule viongozi wakasema watakuja na vifaa, viatu na nini. Kufika pale hawakutokea mpaka sasa.
Kwa mlikuwa hamna viatu, jezi?
Viatu hatuna, jezi hatuna. Naona ikabidi sasa tuende, mimi Nikampata kuna mtu mmoja anaitwa Loklas Mwena. Kidogo tulikuwa naishi naye Keko kule, yeye mwenyeji kule, kabidi akanipeleka soko la Iringa. Sasa mimi kidogo ni Mluguru. Kwa hiyo fika sokoni pale Waluguru walikuwa wengi sana mkoa ule. Kwa hiyo kufika sokoni pale nikajitambulisha pale, nikaomba jezi pale, naomba tupate jezi. Tukapewa jezi.
Mlipewaje? Mlinunua, mliazimwa?
Tulipewa kama nini, kama kupewa kama yani walitupa kwa sababu walikuwa kuna timu hiyo wapinzani na Lipuli wanajiita yetu Afrika.
Yeah.
Wakatugea jezi, wakatuazimia viatu kwa wachezaji wao, wengine walikuwa navyo, ikabidi tucheze mechi ya kwanza na Lipuli.
Ndio.
Naona tunacheza ndio mechi ya kwanza, tukabidi pale tukatoka draw ya 1-1, goli anasawazisha Asmani Machepe. Naona ikabidi
Mungu ampumzishe kwa amani bwana, kipaji kingine hicho tumekipoteza.
kwa hiyo baada ya game ile tukacheza mechi ya pili tukashinda, nakumbuka na Mbozi si ya Mbeya ile. Goli tena nikafunga mimi, goli akafunga mtu mmoja anaitwa Rashidi Kiange. Tukaenda tena tukacheza tena mechi nyingine, tukacheza na Ujenzi ni wale wanaita Kurugenzi Dodoma, nao tukawafunga.
Ujenzi Dodoma.
Sasa mechi ya mwisho Lipuli wakawa wanalazimisha wao wawe mabingwa kituo. Sisi tunacheza na nani? Tunacheza na Ujenzi Rukwa. Kwa hiyo wakanataka ile mechi wa balance iwe draw ili wao wakishinda mechi yao ya mwisho wawe ndio mabingwa wa kituo. Kwa hiyo kweli tumeanza kucheza pale tukapata goli la mapema tu. Alifunga mtu mmoja anaitwa Doto Ntila.
Doto Ntila. Ntila bwana. Yuko wapi naye sasa?
Naye yupo huko, yupo Kinondoni huko. Baada ya kufunga goli tukacheza dakika kama ya 89 90, refa anafunika penalty ambayo ilikuwa sio kabisa. Sasa sisi sikio kwa sababu tukopo tunacheza kule tukiwa watoto yatima. Tuko kuna mashabiki wanatoka kwa na vingoma, wanatoka sokoni kule wanakuja kutushangilia. Tukipasha wachezaji 16 wale. Benchi letu linakuwa lina wachezaji. Kwa hiyo tunapasha wote, wale watano ndo wanafanya sabu nje. Getini kule kuna wale baadhi wa watu tukawakuta kule wale tuwaomba ndo wakawa wanatusimamia mapato.
Mliwaombaomba nyuma wakawa wanawakusanyia hela.
Tukipata ile hela ndo inagaiwa kama posho. Basi tukacheza game ile bana, pigwa game. Nakumbuka Yahaya Isa alikuwa anacheza nyuma, lakini yule zamani alikuwa anacheza mbele, alikuwa anacheza mbaya sana.
Winga mbaya sana teleza. Na utaniambia mimi huyo mtu alikuwa winga teleza kulia. Epesi.
Sasa huyu nani huyu Juma Mensa yule Ponda Mali ndo alimhamisha yule kucheza mbele, maana alikuwa anataka ukuta uone watu warefu, akana Kapilima nani alikuwa anawachezesha nyuma pale. Naona sasa Yahaya sasa wale baada ya kwenda kuanza mpira tulipiga pasi nyingi mpaka uwanja ukawa umeinuka umesimama ule. Naona ikapigwa cross mwezi na mtu mmoja
Kosi mwezi. Sema zaka ijue kosi mwezi ijue, hebu mwambie kosi mwezi ni nini?
yani mpira unaozunguka hivi curve ile.
Haya sasa watu watajuaje?
Unaona ikabidi Yahaya Isa akajitwisha kichwa cha mkizi, alipanda na move. Tukapiga goli la pili, ndio tukawa mabingwa wa kituo. Yani ilibana ili pale guest tulipofikia tuanze kuwafukuza watu kwa sababu watu walikuwa wamepanda wana kibao wanashangilia, wanaimba wamebana wameachia.
Bao. Buta huyo.
Baada ya kufika sasa tunarudi Dar es Salaam, wakamtuma mtu kiongozi mmoja Pan Afrika sana anaitwa Hamisi Magenge. Alikuwa ndo mwenyekiti pale. Aje kutufanya nini? Kutufuata kule. Tukaja ili sisi sasa tukawa tumeandika madeni yetu yote tunaodai pale. Fika klabu hela hakuna. Tulitaka twende NSSF pale, wakati huo yuko bwana Chombinga pale mwenye alikuwa ndo katibu pale. Ikabidi wale wakatutuliza wakatuambia bwana nyinyi inabidi
NSF sasa muende kwa nani?
Bwana Chominga pale alikuwa pale NSSF anafanya kazi, basi sasa ndo katibu wa timu. Tunataka twende tumfuate ofisini kwake yani ili tukapambane, sisi tunataka hela zetu.
Mpate chenu.
Watu wakatutuliza tuliza, wakasema nyinyi nendeni, wakatupa tupa posho pale, nendeni sisi tunafuatilia ile swala. Basi tukawa tunakaa tunacheza tucheze ligi sasa ya home and away. Timu haina hela, yani ile pani sitaisahau. Timu haina hela afu iko na watu wazuri afu basi tukawa tumerudi sasa tunacheza, tunaenda mazoezi Karume, tunaenda kucheza mechi za Maharage huko.
Ilikuwa na watu wazuri lakini hela hamna bwana. Nakumbuka.
Tunaenda Karume, tunaenda kucheza mechi za Maharage. Sasa kipindi mazoezi sasa tucheze pamoja. Unaona timu ikawa inavuruga, wale wakaagiza mechi na Yanga uwanja wa Bandari. Yanga akina Sule Kato wale walikuwa wamekuja kufanya interview, majaribio yani.
Kwenye majaribio nakumbuka.
Sasa sisi tunatoka jabidi bali tuchane fomu zao kwa sababu tulikuwa tuko vizuri. Kina Keni Mkapa wale, kina Mohamed Hussein, tukawapiga 3-0 pale. Naona yani wale viongozi wakawa wanalia sasa, wanasema timu tuna timu lakini pesa hakuna. Tukaandamana watu hela zetu akawa hakuna. Basi kabidi watulazimishe tuje kucheza sasa ligi ya home and away, tunacheza na FC Arusha. Mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam. Timu hatujakaa kambeni. FC wako vizuri kina Mohamed Cheupe, ni Mwidini Cheupe. Kina Mchunga Bakari Mandela. Wakaja wakatufunga pale goli 3-1. Sasa tunapambana ili tupande. Ligi ngumu. Unaona, tukabidi tukacheza tena mechi nyingine na Coast, tukashinda Dar es Salaam. Tukashinda shinda mechi zingine. Sasa tunatakiwa tukasafiri twende Mwanza tukacheze na Toto. Twende Mara tukacheze na Maji Mara.
Maji.
Tukacheze na FC Arusha, tucheze na Coast Tanga. Katika hizo mechi zote tunatakiwa tuwini mechi tatu.
Mpate point 9 yani.
Pointi 9 yani ili tupande. Sasa tuko siku moja Omari Tamba ananiambia maneno wanangu, yani maki hatujasafiri mpaka siku ya mechi tunaenda Mwanza. Sasa usafiri tunaonekana kwamba wazee hapana watupa bana, sisi tushasafiri yani kwenda Zambia.
Haupo.
Siku hiyo ya mechi tunasafiri. Itakuwa hapo hapo nini Mwanza. Safari inadunda. Tunaonekana sasa mpaka kesho tuki nini tutakuwa tumefeli mechi. Sasa Tamba ananiambia tumeitwa klabuni, lakini mimi nilivyojua pale klabuni tunaweza tukakuta bendera nusu mlingoti wakajifanya wamefiwa ili wailishe mechi. Kweli tunafika pale tunakuta bendera mlingoti nusu mlingoti, nikamwambia vipi? Asema bwana jamaa wanasema wamefiwa na mwanachama wao. Lakini da yani ikawa ngumu wale kusikilizwa
Kumbe ndo zao hizo pani.
matakwa yao, ikabidi sisi tufanye nini? Tufeli ile mechi tusiende kucheza bwana. Naona ikabidi sasa tunabakisha tena mechi na nani? Tunatakiwa mechi tukacheze na FC Arusha, tukacheze na Coast Tanga, tuje tumalize na Lipuli Dar es Salaam, zote tunatakiwa tuwini. Tukawasafiri Arusha tukiwa wachezaji 16 tu, walimu wote waliachwa. Unaona, tukaenda wachezaji watupu.
Kwa muktasari, ili tujaribu kupambana na muda, mwisho wa siku msimu huu matokeo yalikuwaje pale Afrika?
Matokeo wakabidi wapande Lipuli, yani dakika za mwisho walipanda Lipuli kwa sababu wakapanda Lipuli na Coast.
Okay. Na baada ya msimu huu wewe ulibaki kwenye timu au?
Mimi sasa nilikaa, ilibidi niondoke kwa sababu kuna timu zikawa zimechukua karibia wachezaji wote. Marehemu Asmani Machepe akaenda Simba, Jumanne Sabula akaenda Prison, alafu marehemu Sefu Mtambo akachukuliwa na Coast.
Kosti.
Unaona, mimi Yahya Isa na Amani Simba kwa sababu tulikuwa tumemuongeza na Amani Simba akawa kipa wa pili. Amani ikabidi sasa kwa sababu alidaka mechi na Lipuli, alimuona alidaka vizuri sana. Ikabidi ndio tukawa tumesajiliwa na mtu mmoja anaitwa Patrick Mbedule.
Patrick Mbedule. Kwa hiyo ni wewe Amani, Patrick Mbedule na Isa.
Alikuwa mimi Amani na Yaya. Huyo Patrick Mbedule alikuwa ndo yani kama yeye ndo kama tuseme mfadhili.
Mfadhili.
Akiwa na mtu mmoja anaitwa Leongino Malambo ndo
Walichukua watu watatu, watatu wanne.
watu watatu. Hao ni viongozi ambao walikuwa
Walikuchukua wewe, Amani, ya Sefu alienda Lipuli.
na Yaya Isa. Sefu alienda Coast.
Alienda Coast.
Kwa hiyo tukabidi twende wapi? Tukaenda Juma Pinto, wao walikuwa pani ile iliyoshuka ile ambayo ilikuwa imefungiwa ile ya kina Bakari Malima Jembe Ulaya ile, wao walipita wao kabla ya sisi.
Juma Pinto mmekeza naye pani? Okay.
Unaona, lakini naye katika maisha tulikuwa tuko naye karibu sana.
Sawa sawa.
Unaona, basi da ananikumbuka sana.
Anakukumbuka lakini? Sawa, vizuri.
Basi bana tukawa tumecheza pale da. Baada nini sasa tuko sisi tukachukua Lipuli, tukafika Lipuli pale tukawakuta kina marehemu sasa ndio wamesajiliwa wachezaji wapya, marehemu Ben Luoga, Saidi Msasu, kulikuwa kuta maveterani wengi, kuna mtu mmoja tu Costa Magoloso, Steven Makuka, Idi Tumaini Zaolo, wenyewe kwa mtamuka chini, mtoto mmoja kwa anacheza vijana Ilala kwa Ghana Rasta hivi.
Sawa sawa. Ile Mukache.
Na Omari Mswaki.
Mwalimu Mswaki.
Naona kina Isa Kaeo.
Kanika mkumkuta. Kaeo Isa.
Kaeo Isa.
Kocha.
Kocha sasa hivi yani tukakuta mafundi wengi pale, kina mtu mmoja kwa Yona Pasco. Alikuwa anacheza kwa anacheza sigara pale.
Yona Pasco.
Unaona kina Mwalami Kaabi, Sefdin Kabange wale. Sasa sisi tulikuwa ndo majanki pale, tunafika pale wakatupokea pale, tukacheza ligi. Tukacheza ligi msimu wa kwanza, ikabidi msimu wa pili wenzangu kina Yaya na Amani, Yaya akatimkia reli ya Morogoro.
Sasa tukiwa bado tuko hapa Lipuli ya Iringa, kuna mechi moja mwaka 98 ndio umecheza Lipuli, Yanga mabingwa wa nchi. Wametoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, kuna, au sio?
Sasa
Wanakuja Iringa kwenye mechi ya ligi, wanatakiwa washinde, mipango ya ubingwa ikae sawa sawa.
washinde waonyeshe kwamba wao kwa majigambo nini.
Wakaja kwa majigambo na nini, wanakuja Lipuli tunawakanyaga.
Sasa tukawatengeneza, tukawafunga goli 1-0, na goli nilifunga mimi
Ukawatengeneza.
Hebu tukumbushe hiyo mechi.
Ujue ile mechi bwana, uaga sisi tukiwaga Iringa pale kama tunacheza mechi na Yanga, na ndio maana Yanga kule Iringa uaga hatoki. Kwa sababu wale yani Lipuli ile siku ya mechi uaga tunaenda Kalenga kwa Chifu Mkwawa kule.
Wewe inakuwaje? Hebu nipe hiyo siri.
Tunapiga kambi kule, asubuhi tunaamshwa tunapelekwa kwenye eneo ambalo alizikwa Mkwawa, kuna fence hivi, kuna kijumba fulani ambacho ile fuvu la Mkwawa lipo mle ndani. Asubuhi tunapigishwa magoti pale. Alafu anakuja bibi mmoja mzee hivi, yani wale wajukuu wa chifu. Anakunywa maji yale, sisi tumepiga magoti, afu anayapuliza. Anasema baba Mkwawa, Mkwawa ana majina mengi sana, yani mangine mimi siyajui.
Zaka anayajua.
Anasema wana wako wapulike wana, yani watoto wako wamekuja wana shida, wanacheza mechi kubwa sana. Wanaomba wape nguvu kama wewe ulivyokuwa unapigana na Mjerumani. Unaona, wanatakiwa uwashinde.
Yanga watapata tabu sana Iringa.
Unaona, umeona?
Kumbe ndo hivi.
Sasa wanasema wanataka washinde. Kwa hiyo wamekuja kutambika, wanataka waje kukuona. Unaona? Basi yule mama anaongea, anapuliza puliza maji pale, anafungua mlango, ndo tunaingia ndani mle kuangalia ramani ya Iringa. Mle ndani kuna mabomu ya zamani ambayo Mjerumani alikuwa anarusha. Unaona mabaki mabaki yale tunaangalia pale, tunaangalia angalia. Maana ukiingia mle lazima utie saini yako. Na saini ya kwanza mle kapiga Edward Twining, yule alikuwa waziri wa kwanza kama unamkumbuka yule Mwingereza yule.
Gavana kwa gavana.
Gavana yule, ndio kuna saini yake.
Gavana wa mwisho Mwingereza.
Basi ndio nini pale, tukitoka pale ndo jioni tunaenda kwenye mechi Samora. Kwa Yanga alikuwa atoki. Naona baada, kwa sababu siku ilikuwa mechi ile.
Kwa hiyo sikio kwa piga. Hebu nisimulie bao lako lilofunga sikio. Maana unajua Yanga wakati huo kama nakumbuka marehemu Joseph Katuba ndo alikuwa goalkeeper wao namba 1.
Bao bwana na mechi ile alidaka Peter Manyika.
Peter Manyika. Namba 2 Bakari Malima au Mzee Abdalla.
Mzee Abdalla pale Bakari Malima alikuwa anacheza ndani pale na
Mzee Abdalla. Namba 3 Kenneth Pius Mkapa mwenyewe.
ndani kwa anacheza Banza Shikala pale.
Anwar Awadhi au Mkapa.
Nakumbuka ndio wale wazi katikati pale anacheza Banza Shikala yule na Saidi
Banza Shikala namba 4 na Abdalla Msheli namba 5.
Sentafu Saidi Mwamba.
Saidi Mwamba.
Sasa ulikuwa umepigwa mpira kevu hivi na nakumbuka sina na Isa Kayeyo.
Kayeyo Isa. Na ndio zilikuwa za kwake yule bwana kaya zile.
Alikuwa fundi sana, anaingia kama hataki vile, naona akapiga. Sasa mimi nakimbia natokea
Alafu naambiwa huyo mtu jezi ya national team haijui fundi yule Isa ya Kayeyo.
yani akapiga kevu. Sasa mimi nakimbia hivi nakutana na ule mpira unataka kumalizikia mwamba wa mwisho huku. Naona ikabidi huku pale John Masanja alikuwepo.
Beki wao ndio sasa
Anakuja na Peter Manyika, wanakuja wote kwenye mwamba wanataka kuja kucheza, na wamekuja kwenye mwamba, mimi nikalazimisha kufunga pale ile goli, hata sikushangilia kwa sababu nilikuwa nimelazimisha kufunga goli ambalo lilikuwa yani nilipiga, nililazimisha kupiga mpaka mimi nikabimbilika nje ya uwanja huko.
kucheza. Uli slide ulifanya.
Unaona? Yani hata mpaka watu wa nje
Babu, watu kama hao ndo tunaowakosa. Yaani siku hizi ndo tunawakosa.
sasa
Mbwaduke anakuja. Unaposema goli magoli aina hiyo ndio watu waga wanafunga kwa macho. Inapigwa mtu anaiangalia na mimi pale sifiki.
Sasa baada ya nini pale tukawafunga watu wakawa wanashangilia sana.
Twende.
Kwa hiyo
Sasa bwana, mimi nina swali la kukuuliza. Na mnapojiandaa kucheza na Simba, huwa mnakwenda kwa chief pia?
Kule hatuzi ni kwa sababu ujue viongozi wa kidogo kule kwa kidogo kuna kama usimba fulani. Unaona?
Kwa hiyo Lipuli wao shida yao waifunge Yanga tu.
Yaani na Simba ilikuwa maandalizi yake madogo. Kuna siku moja tunafungwa 5 hapa Taifa. Yaani mpaka siku 3 hatujasafiri. Yaani tunaambiwa bwana fungeni mali tunasafiri kesho. Safari hakuna. Safari kesho, kwa hiyo mnakuta huku mmekuja mmefika, yani amko vizuri. Kwa hiyo unakuta naona.
Sawa. Shomari, uliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 20 nakumbuka.
Sawa sawa nakumbuka.
Kocha alikuwa ni Ernest Mokake.
Sawa sawa.
Mokake alikuona wapi? Kwa sababu wakati huo ilikuwa kuna ule mtandao wa Makongo ndio walikuwa wengi wanakuja kwenye national team, lakini wewe hujapita kabisa Makongo.
Sawa sawa. Sawa, yani mimi kwa sababu nilikuwa nacheza sana mechi nyingi za Uswahilini, vijana, sijui mimi makile Bomo FC ile Ilala ile, sijui nani wale wanajiita vijana Ilala, kote nimepika Bakaeka, kote nimepita.
Vijana Stars wakati huo. Kama kaeka.
Kwa hiyo yani kwa Dar es Salaam yani ulikuwa lazima unijue. Unaona, yani katika viwanja vya mpira lazima ni kwa hiyo
Timu yenu ilikusanya kwa ajili ya michuano gani kama unakumbuka?
nakumbuka kulikuwa kuna mashindano, ile timu ikaja kutolewa Msumbiji. Sasa mimi ninaitwa ndio timu inaenda Msumbiji. Kwa hiyo nikaambiwa nisubiri ikija Msumbiji, ikitoka Msumbiji, nikawa niko kambini tunafanya mazoezi na kina Pawasa, kina Kaseja hawa. Na Jemedari Saidi Kazumari.
Kazumari tutakuwa naye baadaye hapa.
Basi da nimerudi timu ikawa imetolewa kule. Basi timu ikavunjika. Unajua tatizo lilikuwa kama timu zilikuwa zikiundwa za vijana, baadaye Bomolewa.
Ndio, ndio.
Naona kwa hiyo nikawa basi tena sikubahatika tena kuitwa katika nini na umri ukawa umeenda.
Sawa, Shomari, pamoja na yote ulikuwa mchezaji mzuri, wakati unaanza kushine pale Lipuli ndo ghafla ukapotea kwenye ramani ya soka ya nchi. Tatizo lilikuwa ni nini? Ulipotelea wapi?
Ya, unajua sawa
mapema sana, kwa sababu 96 2001 unapotea mapema sana.
sana sana. Maisha ujue ya mpira nyuma ulikuwa magumu sana. Kwa hiyo unacheza mpira huku unafikiria nyumbani, familia, kwa sababu mimi mzee wangu alifariki. Basi da huku familia nawe inaniangalia. Nikaona da, yani hapa ikabidi mara mwisho nilifikia mpaka sana nataka nikacheze daraja la tatu. Kuna timu moja iko Mtwara inaitwa Cardiff. Kuna mzee mmoja anaitwa Matthew Luoga. Alinichukua nikataka nikacheze kule, naona nimekaa kule kambini, baadaye nikatoroka ndo 2001 hiyo sasa narudi Lipuli. Maisha kama magumu. Naona nikaona da hapa inabidi nifanye kazi. Niachane sasa kabisa na mpira kwa sababu mpira umenikosesha hata ajira. Unajua nilikuwa niajiriwe na JKT wale. Ruvu kina Sosthenes Manyasi wale. Kina huyu nani Kesi Mapande, kina ndo wao kina Fadhili Mdengo, nilikuwa niende nao depo moja.
Kesi Mapande.
Lakini nimefeli. Sasa nikaona kwamba hapa nijiingize katika kazi tu. Ndio nikarudi mwaka 2002 baada ya kutoka hiyo Cardiff ya Mtwara. Naona nikarudi kwa sababu miaka ya nyuma nilikuwa nacheza Alaf pale. Timu za kiwanda ile nacheza mashindano mashirika umma. Kwa hiyo nikarudi wakanipokea pale. Ndio nikaanza mpaka niko Alaf pale, kwa sababu nashukuru soka pale imenisaidia kwa sababu pale sasa hivi mpaka uwe na diploma
Mpaka leo umepumzika, familia inaendelea vizuri. Ndio uingie. Wewe ni mtaalamu wa nini pale Alaf?
uingie pale. Pale naendesha clean zile za mizigo mizito.
Aha. Unabeba mizigo mizito na kamwili kako wako.
Clean driver.
Sawa, sasa Shomari, bila shaka unafuatilia mpira unavyoendelea hapa nchini kwa sasa.
Sasa
Unauonaje mpira wetu wakati huu na wakati wenu ukilinganisha?
Sasa hivi bwana mimi naona bado, kwa sababu tatizo kwamba watu hawajitumi, yani wana relax sana wakiwa uwanjani. Unaona, yani mchezaji anacheza ana relax. Unaona, yani wachache unaona kweli wanapambana. Shana unaona kweli wanapambana, hata ukiangalia national team siku ile unaona kuna wachezaji mle ndani kweli unaona kwamba hawa kweli wanapambana kwa ajili ya taifa. Lakini
Tupe mfano wa wachezaji ambao ni wapambanaji wazuri katika wachezaji wa sasa.
mimi namuona mtu mmoja anaitwa Boxer yule.
Paulo Godfrey Boxer ndio mfano wanaopambana.
Boxer.
Mwingine
Na mtu mmoja huyo, kuna mtoto mmoja nimemuona anaitwa si nani Ronaldo anaitwa Idi Nado, yani nimemuona, yani juzi nimemuona, yani unamuona kabisa kwamba huyu anataka kitu yani kwa timu anapambana.
Idi Nado, Idi Suleiman Nado.
Unaona?
Wengine wanazingua, kifupi wanazingua.
Wengine wanakuwa yani wana relax. Yani hata hii mechi ya nini, kama wanasikia ujumbe wangu, hii mechi ya leo yani ambayo tunacheza kule ya kesho tunacheza Kenya.
Tuambiane ukweli, tuyajenge ya kesho.
Yani wajitoe.
Waache kuzingua.
Waache kuzingua yani, wasirelax uwanjani yani. Unaona?
Na hiyo mechi itakuwa live ZBC2 saa 10 jioni.
Saa 10 jioni.
Sasa waambie rafiki zako mtazame hii mechi live ZBC2. Wakizingua tena makavu tena.
Sawa sawa.
Naam, Sports AM nusu saa ya kwanza inakamilika namna hii. Nilikuwa na Shomari Ramadhani Abuchwaka, kiungo mshambuliaji zamani wa klabu ya Lipuli ya Iringa, huko ndo aliposhine sana huko, ingawa Pan Africa alipambana sana na hapo ndipo alipojenga heshima yake. Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 20 pamoja na Jemedari Saidi Kazumari pale, naitwa Mahmoud Bin Zubeiry. Tunakwenda mapumziko kwa sasa, usiondoke, endelea kuwa nasi nitakaporejea katika awamu ya pili Sports AM. Naam, ndivyo tumerejea namna hii katika awamu ya pili ya Sports AM, na tendo bila kuchelewa nianze kwa kuhabarisha machache yaliyonifikia kwenye meza ya Sports AM asubuhi ya leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2019. Mustakbali wa kiungo wa kimataifa wa Tanzania Shiza Ramadhan Kichuya kuendelea kucheza soka nchini Misri haueleweki kufuatia kugoma kwenda kujiunga na klabu yake ya Pharco FC. Kichuya alijiunga na Pharco ya daraja la kwanza Januari mwaka huu kutoka Simba ya Tanzania, lakini ikamtoa kwa mkopo kwenda NP iliyokuwa inashiriki ligi kuu. Hata hivyo, Kichuya akatofautiana na NP ambayo iliamua kumrejesha katika klabu yake Falco, ambako winga huyo wa zamani wa Mtibwa Sugar Morogoro amegoma kuishi japo ana mkataba wa miaka 3 na ushei.
Naye mshambuliaji chipkizi wa kimataifa wa Tanzania Yahya Zaidi bado hajarejea Misri kujiunga na klabu yake Ismailia kufuatia kumalizika kwa fainali za kombe ya mataifa ya Afrika AFCON, huku taarifa zisizo rasmi zikisema hafurahii maisha katika klabu hiyo. Zaidi alijiunga na Ismailia Januari mwaka huu akitoka Azam FC ya nyumbani, lakini pamoja na hayo ndani ya nusu mwaka ameshindwa kujiakisha namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Wakati mambo yakiwa hivyo kwa wawili hao, mwenzao kiungo wa ulinzi Himid Mao Mkami amesaini mkataba wa kujiunga na klabu ya NP kufuatia klabu yake ya Petrojet kuteremka daraja baada ya msimu uliopita. Mao mwenye umri wa miaka 26 alijiunga na Petrojet Juni mwaka jana akitokea Azam FC, klabu iliyomuinua kisoka nchini Tanzania, akianzia kuichezea ngazi ya timu ya vijana. Mchezaji huyo alirithi kipaji cha baba yake Mao Mkami, ball dancer, kiungo wa zamani wa Pamba, Mtibwa na Moro. Aliibukia Academy ya Elite mwaka 2005 kabla 2007 kujiunga na Azam. Naye mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta leo klabu yake ya KRC Genk itakuwa na mchezo wa ugenini wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji dhidi ya Mechelen uwanja wa Asta di Kazerne mjini Mechelen kuanzia saa 3 usiku. Na klabu ya Azam FC baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania juzi, leo inateremka tena uwanja wa Azam Complex pale nyumbani Chamazi kumenyana na timu ya Ruvu Shooting katika mchezo mwingine wa kirafiki kuanzia saa 10 jioni, mechi ambayo bila shaka itakuwa live hapa Azam Sports 2. Timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite jana ilianza vyema michuano ya COSAFA Under 20 baada ya kuichapa Botswana 2-0 uwanja wa Gelvandale, mabao ya Opa Clement dakika 38 na Clautre aliyejifunga dakika 48. Katika mchezo huo ambao mchezaji wa Tanzania Diana Msemwa alichaguliwa kuwa man of the match. Tanzanite inafundishwa na Bakari Nyundo Shime itateremka tena dimbani kesho kumenyana na Eswatini kabla ya kukamilisha mechi zake za kundi B kwa kumenyana na Zambia Jumanne. Kundi A linaundwa na timu za wenyeji Afrika Kusini, Namibia, Msumbiji na Zimbabwe, na michuano hiyo iliyoanza juzi itafikia tamati Agosti 11 mjini Port Elizabeth. Wakati huo huo, kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars baada ya kuwasili nchini Kenya jana, leo kitafanya mazoezi yake katika uwanja wa Moi Kasarani, tayari kabisa kwa mchezo wa marudiano na Kenya kwa nia tiketi ya kucheza CHAN ya mwakani nchini Cameroon. Ikumbukwe baada ya sare ya 0-0 katika mchezo wa kwanza wa Dar es Salaam, Taifa Stars itakuwa na jukumu la kushinda ugenini au kutoa sare ya mabao ili iende kwenye hatua ya mwisho ya mchujo wa kwenda CHAN ambako mshindi atamenyana na Sudan. Tumsikilize kidogo kocha Etienne Ndayiragije akizungumza baada ya timu kuwasili mjini Nairobi jana.
Aishi na replacement kwa sababu kikosi nimeteua, nilikuwa na wachezaji wawili kwa kila position.
Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania John Raphael Bocco na Juma Kaseja kwa pamoja wamewatoa hofu wa Tanzania kuwa wanaenda kupata ushindi ugenini na kusonga mbele kwenye mbio za kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali za CHAN.
Baada ya mechi ya nyumbani tuendelea mazoezi vizuri, bado tuna morali nzuri na tumejiandaa vizuri kuweza kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Tunaamini tutapambana na Mungu atatusaidia, tutaweza kupata matokeo mazuri na tutaweza kuvuka katika hatua hii.
Tuungane, tuisupport timu. Kila siku mimi nasema nchi yetu, timu yetu, kwa sababu wao walikuja nyumbani wakapata, walikuja hapa away wakapata draw, na sisi tunaenda kwao. Siku zote mtu ambaye anacheza nyumbani kwake anakuwa na pressure zaidi ya kuliko mgeni. Kwa hiyo mimi naamini kwa maandalizi tutaenda kwenye game plan ambayo technical bench itaandaa. Mimi naamini timu itaqualify.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kiko katika hali nzuri ya kufanya vema kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Kenya Harambee Stars. Ikumbukwe kuwa katika mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ililazimishwa suluhu na Harambee Stars. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, Juma Kaseja huyo nahodha msaidizi na nahodha mkuu John Bocco akizungumza kuelekea mchezo huo baada ya Etienne Ndayiragije, kocha Mrundi huyu kuzungumza kwa kukumbusha kwamba Juma Kaseja mechi yake ya kwanza kabisa kucheza timu ya taifa ya wakubwa ilikuwa ni kikosi cha Tanzania Bara mwaka 2002 kwenye michuano ya CECAFA Challenge kule mjini Mwanza. Kocha James Grace Yanga alicheza kamari, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliamua kuto kumpanga mkongwe Manyika Peter na akamwanzisha bwana mdogo Juma Kaseja, na tangu hapo akawa kipa wa kwanza wa Tanzania kwa muongo wote huo, na hali kadhalika na katika mwishoni mwa muongo alikuja akabadilishana na hivyo Mapunda kidogo, baadaye wakaja makipa wengine wakadaka, kina Mwanami Shilton amedaka, hata Dida lakini baada ya kupotea kwa miaka 6 jumla kwenye timu ya taifa, Juma anarejeshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na anakuja anadaka tena dhidi ya Kenya. Na kesho bila shaka kutokana na hali ya magolikipa wengine tunaambiwa Aishi Manula bado mgonjwa, na baada ya kudaka vizuri kwenye mechi ya kwanza, no doubt Kaseja alidaka vizuri, aliongoza timu vizuri, bila shaka na kesho pia atapewa dhamana ya kulinda milingoti mitatu ya Taifa Stars. Nimerekebishwa, nimeambiwa hakuna mwanamke anayeweza kuwa man of the match, lakini na mimi niulize, kuna woman of the match? Basi niseme tu kifupi kwamba mchezaji bora wa mechi hiyo alikuwa ni binti wa Kitanzania. Alikuwa ni binti wa Kitanzania Diana Msemwa, alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi, sio man of the match. Naam. Nayo klabu ya Yanga leo inatarajiwa kufanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks kesho uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam katika kilele cha siku ya wananchi. Kama utakumbuka, jana Yanga imetambulisha jezi zake za msimu mpya za nyumbani na ugenini katika hafla ambayo ilifana GSM, kampuni kubwa ndio itakayokuwa na jukumu la kusambaza na kuuza jezi hizo, jezi za kiwango cha juu kabisa. Baada ya muda mrefu Yanga wanaibuka na jezi zenye kueleweka. Haya ni matunda ya uongozi mpya wa club chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msola, msomi huyu. Anafanya mambo ndani ya muda mfupi, Yanga inaanza kuonekana Yanga kweli kweli. Na kauli ya mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kwamba Yanga sasa hivi wamelala, inaonekana kabisa imefanyiwa kazi na Yanga wanaamka, na zile amsha amsha kuelekea wiki ya mwananchi ni kielelezo tosha kwamba Yanga sasa wameamka. Mechi kesho saa 10 jioni, lakini kuanzia asubuhi kutakuwa na sherehe na shamra shamra mbalimbali. Wasanii mbalimbali wataperform pale. Kutakuwa na mechi za wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie. Kutakuwa na mechi ya maveterani wa Yanga na Pamba wa enzi hizo, kina Mao Mkami Boldansa, kina Kenneth Pius Mkapa. Wewe ndio kwaone katika mechi za awali za kabla ya jioni. Kikosi kipya cha Dar es Salaam Young Africans kutambulishwa. Ni kama inavyokuaga kwa wenzao Simba huwa wanafanya fanya masherehe sherehe, alafu baadaye jioni wanaanza kumuita mmoja mmoja, Amiri Mhando, Jemedari Kasumari, mtu anatoka afu unamuona kwanza na Falcao Dar es Salaam Young Africa. Kwa kesho msikose, ila tu kwa wale wengine ambao hawatapata fursa ya kwenda uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam, mambo yote ni Azam Sports 2. Na Azam Sports 2 kesho nzima, kesho nikisema kesho kutwa nitakuwa na wachanganya, niseme kutwa nzima ya kesho Azam Sports 2 itakuwa bize kwa ajili ya wiki ya wananchi ama kilele cha wiki ya wananchi. Ni hivyo. Na wakati huo huo mabingwa wa Tanzania Simba wanaendelea na mazoezi yao uwanja wa Boko Veterani kuelekea mchezo wao wa Jumanne dhidi ya Power Dynamo ya Zambia katika tamasha la Simba Day. Simba ilirejea Dar es Salaam juzi baada ya kambi ya zaidi ya wiki 3 mjini Rustenburg kujiandaa na msimu mpya, na ikiwa huko ilipata mechi 4 za kujipima, ikishinda 2 na kutoka sare 2. Ilishinda 4-1 dhidi ya OB Tivet, 4-2 dhidi ya Platinum Stars kabla ya kutoa sare mfululizo 1-1 na Township Rollers ya Botswana na Orlando Pirates ya Joburg. Kikosi cha Simba jana kilikuwa hapa Azam TV na huyo ni Ahmed Ali. Mtu msikilize Ahmed Ali alivyohosti Simba jana hapa.
Wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Unajisikiaje kujiunga tena na Meddie Kagere? Ulikuwa naye Gor.
Kweli ni mchezaji nimekuwa naye Gor karibu msimu miwili. Tumekuwa na msimu mzuri akiwa Gor. Bado sasa nafurahia kuja hapa Simba na tena kumpata. Najua ni striker amekuwa akifunga mabao. Najua namuombea aendelee na hiyo kazi, na pia mimi nikipata hiyo nafasi nadhania nitaweza pia mimi kujitahidi.
Tunaelekea kwenye msimu mpya Mohamed Hussein, Simba mmejipanga panga vipi?
Tumejipanga vizuri sababu tulikuwa katika pre-season na maandalizi yameenda vizuri. Kwa hiyo watu tuwasubirie waone ambacho tumejiandaa nacho.
Ushindani mkali unaukabili hivi sasa baada ya kuongezeka kwa Gadiel Michael Mbaga. Unajipanga vipi kuhakikisha kwamba pamoja na yeye mnasaidiana kuisaidia Simba?
Hilo ndo la muhimu. Siku zote ni kuangalia kwamba manufaa kwanza kwa klabu. Yeyote atakayepata nafasi acheze kwa ajili ya klabu. Yeah.
Kwa mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nimerudi kwenye timu yangu ya zamani, kwa hiyo na furaha zaidi ya sana kwa sababu ni timu kubwa, nafurahi sana.
Ni timu mpya umeikuta, licha kwamba umeizoea lakini ni mpya kwa maana ya ushindani umekuwa mkubwa, timu imekuwa kubwa zaidi. Hili umejipanga nalo vipi?
Kusema kweli changamoto zipo katika timu hii ya Simba, lakini tunaomba Mungu ili tuzidi kupambana. Kikubwa ni kumuomba Mungu na kuzidi kupambana.
Dennis Kitambi, mambo vipi?
Safi tu, mzima.
Kwema.
Kwema kabisa.
Katikati hapa nikasikia unaondoka, sijui ilikuwaje kwaje, hebu tuambie.
Majungu tu ya watu bwana. Si unajua watu hatutakiani mema bwana. Mimi nipo kama unavyoniona hapa, tumekuja nimetembelea ofisi zetu za zamani hapa basi.
Unajisikiaje kurejea tena hapa Azam TV?
Nashukuru, kuna maendeleo, kuna tofauti kama vile nilivyoondoka, kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba unapoenda umeondoka ukirudi tena unakuta kwamba kuna maendeleo, ni jambo la kufurahia. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kazi yao nzuri wanaofanya na uwekezaji unaowekwa, na kama hivyo inatupa mwanya sisi kuonekana barani Afrika na ulimwenguni kote. Kwa hiyo kwa hilo inabidi tuwashukuru sana Azam TV.
Iga Ufe, this is next level. Yes. Watu wanasema umeishiwa kauli mbiu, umeleta kauli mbiu kama ya kimajungu majungu hivi na wala si ya kuhamasisha wanachama wako.
Hawajawahi kusifia kile ambacho nimefanya mimi wala nimefanya klabu ya Simba, na hatutegemei kwamba sisi tunahitaji kusifiwa na wao. Sisi kwetu iga ufe, yani wamejistukia tu. Ukiona mtu anasema taarabu si majungu, anajistukia kwa sababu sisi hatujamtaja mtu. Iga ufe, kwani tumemtaja mtu sisi? Wala this is next level hajamtaja mtu. Sasa wao ni kujistukia. Okay, tufanye mimi mtu wa majungu majungu. Sasa wewe unauma nini? Sisi tukutane, wao wana sherehe yao Jumapili, afu sisi Jumanne. Sisi tukutane, nani atakayejaza hoja, nani atakayethibitisha? Kuna timu ya wananchi wanajiita, sisi timu ya watu. Sasa watu na wananchi nani wapo wengi? Tutakutana Jumanne.
Haji Sunday Ramadhani Manara, timu ya wananchi na timu ya watu. Hawa wananchi hawa ndio wenye nchi yao na watu ni watu wowote. Ujue Haji ametumia maarifa sana. Wananchi hadi hapa Tanzania hapa wanaishi wenye nchi yao au ndio wenye nchi yao, lakini Simba ni timu ya watu, watu wote walioko Tanzania. Sijui kama mmemuelewa Haji hapo kwamba nyinyi timu yenu ya wananchi, sasa sisi ya watu, hadi maforena wote wetu. Watu na wananchi wapi wengi? Sawa sawa. Hiyo ni kuelekea Simba Day. Na wageukia wachambuzi. Alhamdulillah ndugu zangu, tumekutana tena kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la kheri. Zawadi ya kwanza kwetu sisi ni uzima na afya. Amiri Mhando kulia kule kutoka TSN, kampuni ya magazeti ya serikali ambayo ni mkusanyiko wa magazeti ya Habari Leo, Daily News na Sport Leo, ukiwa mhariri hasa wa gazeti la Sport Leo, gazeti ambalo linatoka karibu kila siku. Katikati Ramadhani Mbwaduke kutoka Uhuru Publication, wazalishaji wa magazeti ya chama, burudani, nianze na la michezo hilo, Mzalendo la kila wiki, gazeti ambalo wanasema kama ukipanda basi enzi hizo UDA, ukipanda lile ukiona utaki ile aibu ya kuapisha wazee. Maana zamani ukipanda gari akija mzee kihekima ya malezi kwa tunawapisha, lakini ukiwa usumbufu, umechelewa kulala, umechoka, basi unajifunika tu ili huyo mzee yeye asikuone na wewe usimuone, ili ahisi naonekane mzee mwenzie. Lakini pia mdeni, kama unahisi bwana mimi hapa kuna mtu anadai, ukijifunika lile mzalendo lile, unafika ule kazi yako kupindua kidogo hivi, hajashuka hajashuka mpaka unafika. Kutoka magazeti ya chama ni Mzalendo na Uhuru, Ramadhani Mbwaduke, mhariri mwandamizi na msomi pia. Kulia hapo ni ndugu yetu Jemedari Kazumali. Kitaaluma yeye ni mwalimu wa mpira, lakini ni administrator na kadhalika, ni mchezaji wa zamani, kiongozi wa zamani wa Federation TFF, meneja wa zamani wa klabu ya Azam FC, kikosi cha ubingwa wa nchi hii, Mchambuzi aliyebobea ndo sifa yake ambayo imemfanya awe nasi hapa. Karibuni kwa pamoja.
Asante sana.
Ndugu zangu, leo mimi ningependa tuanze na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli juzi nadhani akipongeza uwekezaji wa Mohamed Mo Dewji katika michezo, na kama kashauri anasema wakumbuke na nani na Yanga. Kauli hii inaweza kuleta ahueni yoyote baada ya tamko la serikali kutaka Mo Dewji apunguziwe hisa kutoka 49 hadi mgawanyo wa mara tatu. Sijui nianze na nani hapa katika hili, yeyote yule ambaye yuko tayari kulizungumza hili. Kwa kauli hii ya Mheshimiwa Rais anapokaa anazungumza, anapongeza kitu kilichofanywa na mtu ambaye siku chache zilizopita kilitiliwa shaka, kikaambiwa kina mushkeli na sintofahamu kutokea. Mbwaduke, naona uko tayari kuzungumza.
Mimi nafikiri Mheshimiwa Rais amezungumza jumla jumla na ni jambo zuri, kwa sababu mtu kama anaweza kucommit pesa zake katika klabu, katika soka ya Tanzania hii ambayo kuna mambo mengi bado hayajakaa vizuri, na maana tuko kama kwenye initial stage kuelekea katika michakato rasmi. Kwa hiyo mtu wale wa mwanzo mwanzo wale wafanyabiashara anaamua anaweka senti zake kwenye soka leo hii, anastahili pongezi kwa sababu ni gambo, ni kama kamari fulani hivi, kwa sababu kuna vitu vingine bado havijakaa sawa, tuko katika mwanzo. Nadhani amezungumzia hilo, lakini sidhani kama kwa kusema hivyo anamaanisha kwamba yuko tofauti na kutaka, kwa sababu rais kama ilivyo siku zote ni muumini wa kuzingatia kwamba kila kitu kinanyooka hivi, sheria, taratibu, kanuni. Nadhani hilo ndo la msingi. Kwa hiyo hata alichozungumza Mwakyembe kama waziri mwenye dhamana ya michezo sidhani kama kina tofauti. Hata Mo mwenyewe alipokuja kusikika baadaye reaction yake, nadhani uko sawa tu, kwa sababu kimsingi kufuata kanuni, sheria na taratibu za nchi, wala hakuna hata yeyote kati yao ambaye ana dhamira tofauti, kwa sababu mwisho wa siku kama taifa ni tusonge mbele. Hilo ndo ambalo naweza kusema.
Sawa. Labda kitu kimoja kabla sijahama kwako.
Yes.
Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito kidogo, watu wanalia na sera ya michezo, wanasema imepitwa na wakati.
Hao watu ni nani? Labda kama wanalia wanatakiwa waende kwenye mamlaka husika watoe grievances zao, kwa sababu sikudanganyi mtu. Sheria, kanuni, taratibu hizi hazidondoki tu kutoka mbinguni, ni za kwetu. Lakini haiwezekani kama taifa lenye watu takriban zaidi ya milioni 55 wote tukawa tunazungumza, yani kila mmoja aseme lake. Lazima kutakuwa na bodies, yani vyombo husika vya kusimamia hilo jambo, na katika nchi ndio maana kila sekta ina sehemu yake. Kwa maana hii kwenye michezo kuna wizara ya michezo, wizara inahusika na michezo, lakini ndani yake pia kuna kurugenzi, kuna idara, kuna vyama. Kwa hiyo inategemea, hataki kuzungumza jumla jumla kwa sababu wagaileti lazima kuwa na hoja mahususi na zipelekwe kwa watu husika katika taasisi husika zifanyiwe kazi, kwa sababu mwisho wa siku kama taifa tunataka to move forward, twende mbele. Katika soka kwa sasa masuala ya uwekezaji ni vitu vya msingi, yani cha msingi kikubwa ni kufuata taratibu kama tulivyogusia katika last session kwenye mjadala wetu. Tunazungumzia wale ambao walishaendelea, walishapita miaka mingi kwenye eneo hili, walifanyaje? Tukazungumzia, mimi nitoa mfano wa Spanish La Liga, ligi kuu ya Hispania yenyewe iliingia katika mfumo huu wa mambo ya hisa mwaka 1992. Katika sheria zile inatakiwa klabu zote za ligi kuu ya Spain, La Liga, zimilikiwe na kampuni binafsi, except Real Madrid, except Barcelona, except Club Osasuna, except Atletico Bilbao. Zenyewe zilikuwa na clauses ambayo inaruhusu wanachama waendelee kumiliki. Kwa mfano Real Madrid pale wanaita socio ndo wanamiliki. Wananufaika vipi wao? Unakuta kwa kuendelea kuwa sehemu ya klabu ile, hata tiketi za msimu wanapata bei nafuu kuingia uwanjani, lakini wanapata interest, yani riba wanapoenda kwenye benki zile ambazo zime strike deals na Real Madrid, interest zao wanapokopa zinakuwa chini.
Ndashuka.
Na hili nalo Simba Simba unaionaona, kwa sababu kwa mfano ule walichoingia juzi juzi hapa amesaini Magori na benki moja hivi, sitaki kuitaja kwa taratibu zako na maadili ya kipindi chako, ni kwamba mwisho wa siku wanachama wa Simba wanapata kadi kupitia hiyo benki husika, lakini pia wanapata unafuu katika ununuzi wa baadhi ya bidhaa, kuna kitu, kuna 10% zinapungua.
Equity.
Ndio tunakuelekea huko, lakini cha msingi Kanuni, taratibu na sheria za nchi ambazo bila shaka hamna mwekezaji anataka kwenda tofauti hivi, kwa sababu huwezi ukacommit pesa zako, ukawekeza pesa zako afu ukataka kugambwa kwa kwenda tofauti na sheria na taratibu za nchi, kwa sababu mwisho wa siku itakuja kukusumbua. Kwa hiyo naamini Mo hilo analifahamu, Simba wenyewe wanalifahamu, lakini kwa sababu ni mchakato wa awali, hizi changamoto zitakuwepo tu.
Wanalifahamu. Kabla sijahama kwako, kwa nini sasa tulipindisha katikati hapa na utekelezaji ukafanyika?
Ndio
49% ilikuwa confirmed, iliidhinishwa na kilichokuwa kinaliliwa na Simba ambia aweka mzigo.
mimi siamini kama kuna
Nitarudi na kupumzisha. Jemedari, nipate mtazamo wako juu ya hili. Swali ni kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais jana juu ya Mo inaweza ikaleta ahueni yoyote kwenye huu mchakato ambao umekumbwa na kigugumizi wa asilimia 49 kugawiwa mara tatu?
Mimi sidhani, kwanza siamini kama kuna shida yoyote. Hamna shida, ni taratibu tu zinafuatwa na pande zote ziko tayari kufuata taratibu. Hakuna ambaye hata baada ya maelekezo yaliyotolewa hakuna reaction ambayo ni negative. Watu wote wamereact in a positive way kufuatisha kile ambacho mamlaka imeagiza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hakuna, yani mimi sioni kama kuna shida yoyote. Alichokisema Mheshimiwa Rais, alichokisema Mheshimiwa Waziri na reactions za wanaoambiwa ni kama vile kulikuwa na summarization tu ya kile kilichokuwa kimeamriwa, na nadhani kama kutakuwa na kitu kingine chochote, rais anaposema, rais ni taasisi.
Tulikosea wapi? Kwa sababu kinachozungumzwa ndicho ambacho kilipaswa kufanyika, lakini tulifanya tofauti. Mtu mmoja alipewa asilimia 49, lakini kumbe sheria haisemi hivyo na mamlaka zilizosimamia ziliidhinisha hili. Tulikosea wapi ama wapi palikuwa panangu?
Sasa tulikosea wapi siwezi kupajua, lakini kama palikosewa na pamerekebishwa ni jambo jema, wacha tusonge mbele tu. Kuliko ni kutafuta kwa nini tulikosea, tulikosea wapi, nani alikosea, tunamtafuta mchawi katika jambo ambalo ni la kwetu wenyewe na tunaliunda, tunatuanza kulitengeneza, kwa sababu kama ni issue kwa kampuni, klabu ya kwanza ambayo ilitekeleza majukumu yake, taratibu za kutaka kwa kampuni kwa Young Africa way back huko, na sasa hivi Simba wao wamekuja kutekeleza, lakini wao wamejitokeza mbele zaidi, wamewapita hata Yanga ambao walikuwa mwanzo kabisa. Unakumbuka kulikuwa na issue ya Yanga kampuni na Yanga asili, na wao walitekeleza wakachange mpaka katiba kuweka kuenda huko. Kwa hiyo na wao pia maana yake tahadhari yangu kwao ni kwamba na wenyewe pia wa take this time waone kwamba kama katiba yao inaruhusu kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa, pia inawezekana kama kukosea, watu walikosea tangu Yanga wakati wanaingia kwenye mchakato huo.
Sasa dau la bilioni 20 litapungua kwa mgawanyo wa asilimia, maana itabidi bilioni 20 ziwe within 49 shares, ama inakuwaje unavyofahamu?
Kipindi kilichopita nilivyomsikiliza hapa Ngetile alisema kwamba mwanzo ambapo wakati mchakato kuthaminisha mwanzo kulikofanyika, yeye alisema kwamba asilimia 51 ilikuwa ni kwa ajili ya mwekezaji na bado dau lilikuwa bilioni 20. Hata baada ya mchakato wa pili wa kupindua kwamba kumbe 49 sio za wanachama, ni za mdhamini, bado bilioni 20 ilibaki kuwa ile ile. Sasa sio ajabu hata akiambiwa kwamba asilimia zako ni 40 bado zikawa ni bilioni 20.
Deficit ya 51 na 49 na 49 gawa mara tatu, huoni kama ni kubwa sana? How can bilioni 20 inaweza kuspend?
Kugawa mara tatu kunategemea Mahmoud kwenye 49. Inawezekana wawili wakashare asilimia 3, wewe ukabaki na asilimia 46. Si umegawa mara tatu pia? Au kugawa mara tatu hakujasemwa specifically iwe wewe 15 huyu 22 huyu sio. Wamesema kugawa mara tatu. Kwa hiyo mmoja anaweza kuwa na 45.
Umepitia ile sheria. Ngoja wakati tunaendelea na kipindi, Thabiti Zakaria atapitia hiyo sheria, atatuambia kabla hatujaondoka. Amiri, na wewe sasa tupate mtazamo wako juu ya hili. Mheshimiwa Rais ameibuka amepongeza uwekezaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna kakajidhana fulani kwamba hizi Simba na Yanga bwana hawataki. Ushasikia kwamba bwana hizi Simba na Yanga takiwa zikae hivyo hivyo zilivyo. Sasa umeshanielewa Lakini kauli kama imekuja
Nimekuelewa, lakini Bin Zubeiry sijui bwana, kwa sababu unajua kila kitu ni tafsiri na mapokeo.
ndio.
Mimi juzi nilikuwa naangalia kwenye television. Sijui kama nao umeangalia kama umepata hiyo dhana ambayo mimi nilikuwa yani mimi nilivyoitafsiri.
Tute.
Naamini kila mtu atakuwa ametafsiri kivyake, kwa sababu kwanza kulikuwa shughuli ambayo ilikuwa pale si ya michezo. Sawa. Alikuwa ameenda kuzindua kiwanda ambacho amekifanya Mohamed, uwekezaji mkubwa, na kweli kabisa ni uwekezaji ambao kama Mtanzania rais akapongeza kwa uwekezaji ule mkubwa, na akasema yeye miaka yote yupo pamoja na wawekezaji ambao hasa wa Tanzania, yani kwenye kuwekeza yeye yupo nao pamoja na atashirikiana nao. Kwa sababu hiyo
Hebu Amiri, Sikiliza, tusijaribu kumsemea mtu, mturudie kusikia alichokisema rais.
Naam. Sawa, itakuwa vizuri zaidi.
Alafu Mheshimiwa Rais, karibu.
Hivyo ndugu Dewji, napenda tena kukupongeza kwa jitihada hizi. Ninachokuomba uwajali wananchi wanaofanya kazi hapa, hasa masilahi yao, nao wanahitaji kuwa na masilahi mazuri. Kwa hiyo waangalie angalie huko, utakapokuwa unaangalia masilahi ya Simba uyaangalie pia masilahi, uangalie pia na masilahi ya wafanyakazi wa 21st century na wa Yanga pia hayo mambo mazuri. Ndugu zangu viongozi.
Tumemuelewa Mheshimiwa Rais.
Sasa nataka kuja Bin Zubeiry nikwambie, umeona sasa. Kwa kila mtu ameitafsiri kwa namna yake ile, I mean, hiyo hotuba ni nzuri sana. Na sasa yale mapokeo, unajua hizi timu zinakuwa kila mtu ana ni kama dini, kila mtu anategemea sasa mhemko wake umekuja kwa wakati gani. Sasa mtu wa kwanza alivyoichukua hiyo akaona moja kwa moja kwamba bwana, pamoja na kuisaidia Simba Sports isaidie na Yanga. Umeona mtu alivyoitafsiri, na mwingine naye anaweza akaja na imani yake nyingine akasema bwana, hapana, kuna mtu pale pembeni alimchomekea Yanga hata haikuwepo pale, isipokuwa kuna mtu akamwambia bwana, usisahau na Yanga. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni tafsiri ambayo inaweza ikanani, ila kimsingi wenzangu wamezungumza kwenye, nikija kwenye hoja ya nani kwamba yani ingekuwa na maana sana kama kungekuwa kuna uonevu umefanyika labda kwenye swala hili la uwekezaji kwenye Simba.
Sawa bwana, nadhani hili
Yani kuna uonevu, alafu sasa hiyo hoja uliokuwa umeileta hapa tukaiweka mezani kwamba sasa mheshimiwa namba moja amekuja anasema hapana, nampongeza huyu bwana, na kama kuna uonevu kweli basi moja kwa moja inakuwa ni nini? Ni amri. Lakini kwa sababu pale zinazoonekana ni taratibu ambazo zimewekwa wazi, mimi nafikiri hakuna kilichobadilika.
Sawa, nashukuru sana Amiri.
Sheikh Mahmoud, samahani, naomba niongezee kidogo tu hapo.
Naam. Ruksa.
Kimsingi mabadiliko yote yanapokuja, binadamu in nature huwa hataki kubadilika. Kwa mfano, ukiambia mtu hebu shika mikono hivi, yani mara moja hata hajafundishwa utaona pengine ameweka hivi, wa juu kulia, wa juu chini kushoto. Ukiambia sasa badilisha, weka tofauti, anapata shida. Ndivyo ilivyo. Yani mgumu binadamu kubadilika, ni mchakato. Na kitaalamu yamegawanyika wakati wa mabadiliko yote kuna watu aina tano. Kuna wa kwanza yakija wanayachukua, wanafanyia analysis ili kutoa maamuzi. Nimesahau jina lake kitaalamu. Wa pili wanaitwa rockbusters. Wao likija wao haraka haraka nani? Oya oya hivyo hivyo, hatutaki chochote, tunataka hicho, wanaitwa rockbusters.
Nao ndo wengi hao.
Rockbusters. Wa pili, wa tatu wanaitwa speculators. Yaani wao wanaanza hivi Mo kweli hivi anaipenda kweli Simba au anatupiga macho ataka atuchukue wote afa tuzidi akili. Hao wanaitwa speculators. Kuna wengine hao wanaitwa confusers. Yaani wao hawahitaji kujua ukweli wala ni wao wanazusha tu. Wanaitwa confusers. Kuna watano wanaitwa zombies. Wao zuri, baya, yani wao ikibadilika sawa, isipobadilika sawa.
Baya.
Sasa katika mchakato wa awali hawa wote watano wana statement zao. Wale wa kufanya analysis, wale speculators, wale confusers, rockbusters na zombies wote.
Sawa, asante sana Ramadhani Mbwaduke kwa maelezo yako hayo mazuri.
Kwa hiyo haya yapo yanasemwa mengi.
Asante sana. Naam, tukisalia bado Simba Yanga, sasa tunakwenda kwenye kuelekea Simba Day na kilele cha wiki ya mwananchi.
Yeah.
Kuna upinzani mkubwa umeibuka Simba na Yanga kuelekea siku hizi mbili. Simba wanasema mmetuiga, Yanga nao wanasema sisi tumeboresha, tumekuja na kitu, nyinyi ndio mnaanza kuiga. Lakini kwa ujumla ni kwamba upinzani sasa wa Simba na Yanga unaanza kurejea katika hadhi yake, tofauti na miaka michache iliyopita ionekana kama kuna mtu mmoja mnyonge na mmoja yuko namna gani. Naanza tena kwako Ramadhani Mbwaduke, ili unalizungumziaje hili kuelekea siku hizi mbili?
Kwanza naona ni mabadiliko makubwa ya kuelekea mwelekeo chanya. Simba walianza kitambo kwenye mambo mazuri, si vibaya, wengine hata kikiitwa imeigwa sio issue. Kwa sababu hata Simba nao kuna sehemu amepata, ndio lazima uangalie wengine wanafanyaje jambo fulani ili wewe uliboreshe zaidi, mfanye vizuri for the better, kwa ajili ya jambo zuri. Lakini kimsingi
Samahani kidogo, sikutaka kulisema hili, lakini producer wangu Thabit Zakaria ameniambia Yanga wamewahi kufanya clarification.
ndiyo
Mimi niliongea na Sunday Manara, anasema wao waliwahi kucheza mechi na Enugu Rangers, yani walifanya tukio kama hili, walicheza mechi na Enugu Rangers 1970 some 74 75, ndo walipata pesa Za kununua, walicheza mechi ya na Enugu wakacheza wakata hela za kununua jengo sijui la Mafia.
sasa.
Mafi.
Okay.
Ushanielewa? Na anasema hata hivyo, anasema kawaida Kaunda Stadium ilikuwa kila msimu unapoanza kulikuwa kuna siku maalum ya kutambulisha kikosi, yani baada ya usajili Yanga wanaenda kambini, wanapotea nje ya mji, alafu akirudi kinapigwa ndiki tena, wakati huo ya vigoma, wanapita hata vigoma mtaani, kesho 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 tambolea, kesho anatambulisha kikosi kipya, tumemsajili mchezaji kutoka Mazulia Maulidi Dilunga, njoni mumuone.
Ndio. Sawa sawa.
Kinapita mtaani, wanakusanyika. Wakati huo wapinzani wao wana jengo mtaa wa Msimbazi, lakini hawana uwanja wenye uzio, walikuwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa wazi Jangwani nyuma kule wanapofanya Yanga. Kwa Yanga walikuwa wanaingiza watu maalum katika siku ya kutambulisha kikosi. Simba walikuwa miaka ya katikati mambo yamebadilika kidogo, ikawa ilivyokuwa. Sikupenda kulisema hiyo sababu nikilizungumza wanaonipokea wanasema bwana yule bwana, sikupenda mimi kusema hiyo, lakini ibidi liweke sawa tu kwamba mambo haya ya njoni muone kikosi kipya wao Yanga walianza mapema.
Sawa. Basi usijali vyote, kwa sababu sio jukumu letu sana kujadili watu, acha tujadili issues, yani masuala.
Endelea. Ndiyo.
Ni kwamba kimsingi klabu zote tunazosikia kubwa duniani, unasikia Real Madrid, unasikia Manchester United, maklabu yenye majina makubwa makubwa kwenye nchi zao, kama hapa tunazungumzia Simba, Yanga, mapato yao yako ya aina tatu tu makubwa. Kuna kitu anaita match day revenue. Haya katika rank ukiyapanga, haya ndo madogo katika matatu, ni madogo sana. Alafu kuna ya katikati inaitwa broadcasting, TV broadcasting. Haya hapa unazungumzia kama udhamini wanaofanya Azam. Haya yanakuwa katikati. Alafu ya kwanza inaitwa commercial revenue. Bahati mbaya sana kwenye klabu zetu hizi concentration ya mapato huwa yanaangalia match day revenue ambayo kimsingi ndio madogo. Lakini sasa inaelekea kuna mabadiliko sasa. Wanaanza kuangalia kwenye eneo la commercial. Real Madrid hapa tunapozungumza ndo klabu ambayo imeposti faida kubwa duniani katika makampuni mbalimbali ya hesabu, Deloitte, hata Forbes.
Commercial.
Real Madrid ndo number 1. Wameingiza katika financial year hii, mwaka huu wa fedha, euro milioni 697. Out of that, asilimia 48 inatokana na commercial activities.
48.
Asilimia 48. Asilimia 33 inatokana na TV broadcasting. Alafu the rest ndo ambayo inatokana na match day revenue, mapato yatokanayo na viingilio vya mechi. Klabu zetu hapa hiki inachokifanya Simba, hiki wanachofanya Yanga, ndo wanaenda kule sasa kwenye commercial revenue. Pengine mizania ya mapato sasa itaanza kuhama kwenda kwenye mizania sahihi ya kujitegemea pengine na kufanya biashara chache sana.
Kwa hiyo geti ni asilimia 19 tu.
Yes. Sasa hapa tunapozungumzia commercial revenue, kuna product nyingi, bidhaa nyingi. Mojawapo ni pamoja na mkisajili mchezaji wa maana, kwa mfano David Molinga, au Simba unasajili Kahata, maana yake utakuwa na jezi. Jezi utaiuza. Ukiuza mwisho wa siku unaingiza kitu kwenye klabu. Kuna bibs, kuna kalenda, kuna matangazo yale unaona, skafu, saa, peni, kalenda, hivi vyote bahati mbaya sana hizi klabu kwenye eneo hili la potentiality ya kuingiza fedha ilikuwa iwekezi.
Scarf. Hata hii. Hata disposable hizi TV jiko ni ubunifu tu.
Yes. Same. Kwa mara ya kwanza unaanza kuona Simba wako wazi.
Unaambia watu unapeleka tangazo,
Lakini hivi vitu ni gharama.
Yes.
badala ya kuchangisha watu hela, jichangie changie, unaambia nunueni sahani za Yanga disposable, nunueni kwenye marketing hizo nini na nini.
Yes. Nikupe mfano, jezi fake, mimi nazungumzia fake, hesabu za fake. Tunauzia shilingi 10,000, sio? Baki jezi original huwezi kupata shilingi 10,000. Inatundikwa kwenye mwembe nini, fake shilingi 10,000. Suppose katika jezi fake klabu ya Simba au Yanga ipate shilingi 2,000 katika shilingi 10,000. Yaani katika ule mzunguko wa mauzo shilingi 2,000 wapate. Jezi za away wauze 500,000, jezi za home wauze 500,000. Sihesabii zile jezi za tatu labda za kijivu, na hesabia hizi mbili. Hapo unazungumzia bilioni 2 faster. Simba ina uhakika wa kuzipata kama ikisimamiwa vizuri. Bilioni 2 Simba, usajili uliopita tunaambiwa hesabu pesa walizotumia kwenye kusajili vifaa vilivyowafanya wafike robo finali ya Champions League ni around bilioni 1.3. Kwa hiyo hesabu ya haraka haraka tu hapo ghafi. Ukichukua bilioni 2 ukitoa 1.3 kuna faida milioni 700. Do you see? Hapo hujazungumza biashara nyingine. Kwa hiyo ninachotaka kusema huu ni mwelekeo chanya. Maneno yote yatasemwa ya vijembe, sijui wameanza wa hivi, hawa timu ya wananchi hawa watu, lakini yote yanaangukia kwenye kapu la commercial.
Na ndio hamasa yenyewe.
Yes, la biashara, ambao ni mwelekeo mzuri sana. Klabu zitakuja kupata nguvu, viongozi wao wamesimamia kwa uthabiti, mambo yanaelekea mazuri. Sasa tunaenda kwenye mtazamo ulio positive kwa maendeleo ya soka yetu.
Shukuru sana Ramadhani Mbaduke. Jemedari Saidi, kwa upande wako na wewe juu ya hili.
Kwanza wewe mwenyewe umeweka clarification. Of course mimi nilikuwa najua pia kwamba Young Africa ndio waanzilishi. Katika klabu hizi mbili Yanga ndio baba na Simba ilitokana na Yanga kutokana na vitabu, kutokana na history ambazo moja katika vitabu ambavyo nimesoma kimeandikwa na Kaduguda ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Mimi nimekisoma tena kwa kununua kwake mwenyewe. Na katika historia aliyoandika ni anaweka wazi kwamba kulikuwa na Yanga kwanza afu baadaye kukaja kuwa na Simba. Simba ambayo ilitokana na watu waliotoka Yanga kwenda kuunda Simba. Kwa hiyo mkubwa atabaki kuwa mkubwa na ndiye alianzisha mwanzo kwa historia uliotoa wewe ya Sunday Manara kwamba walikuwa na sehemu, ndio wao walikuwa na kiwanja kabla ya kiwanja cha Bunju, watu wanakwenda kuangalia mazoezi, wana sehemu ya kufanya mazoezi, ya kutambulisha watu, wengine wakitambulisha watu wao nje. Kwa hiyo hiyo ni history. Lakini nasema kitu kimoja, hakuna ubaya kwenye kuiga kitu kizuri. Siku zote watu wanatakiwa waige kitu kizuri. Tunatakiwa kujifundishe fulani ana kitu kizuri, badala ya kukaa na kinyongo ukataka kuwa mchawi kwa nini yule anaendesha gari. Ni kutafuta namna gani amefanikiwa akapata pesa ya kununua gari na wewe ukanunua gari zuri kuliko la kwake, alafu maisha yakaenda mbele. Sasa wewe ukishaona mtu mwingine tena kanunua gari zuri, wewe unakaa ST kako, kuna mtu ashai kusema za kuonga honga, lakini sasa wewe mtu mwingine kanunua Volvo ya kwake, sasa wewe unakasirika tena kwamba kwa nini kanunua Volvo? Utakiwi kukasirika, unatakiwa kujua namna gani sasa wewe utaenda kununua GX ya kwako na wewe ukaonekana kwamba wewe ndio mtu wa mwanzo kuwa na ST, huyo akanunua Volvo, wewe ukaja na GX, na yeye atafikiria ataendaje kupata Brabus. Maisha yanakwenda namna hiyo. Ushindani wa hivyo ndio ambao utatufikisha sehemu nzuri. Tutataja Real Madrid, tutataja sijui Barcelona, wanashindana hivyo, hawashindani kwamba kwa nini huyu kafanya mimi nisifanye alichokifanya yeye kwa sababu nitaonekana naiga. Hapana, unaiga, unaboresha, maisha yanakwenda mbele, sio? Lakini tumezungumza hapa kuhusu biashara za jezi. Kuna maeneo tutakiwa tuwaambie watu wetu, kuna baadhi ya vitu vikae sawa sawa. Unajua, angalia Yanga ulichokifanya. Unaingia mkataba na kampuni ya kukutengenezea jezi, sio? Ile kampuni ndio inayokupa wewe asilimia fulani, wao ndio wanaouza wanaopata pesa. Wewe una asilimia ndogo. Hata hizo klabu za Ulaya wanapata asilimia ndogo sana kutokana na mauzo ya jezi. Mwanzo watu walikuwa wanafikiri wakinunua Cristiano Ronaldo akaja wakauza jezi 100,000, wanafikiri zile pesa zote zinakwenda Juventus. Sio sawa sawa. Sawa, wale wanaokutengenezea, wale ambao wewe umeingia nao biashara. Leo Young Africa kuna taarifa za mtandaoni zinasema wamemaliza jezi zao kuuza. Pesa haijaingia Young Africa, pesa inaingia GSM, ndio waliotengeneza jezi.
GSM.
Sio? Sasa kuna vitu viwili, kuna kitu hapa kimefanyika, kuna mkataba wa muuza jezi wako anayekwenda kukutengenezea. Sawa? Ndio Yanga wameingia na GSM. Lakini kuna kitu kingine cha ziada ambacho watu watakiwa pia kukiona. Klabu inatakiwa kuwa inajua inavaa jezi ya brandi gani. Sio? UHL Sport, Adidas, Nike, sawa?
Puma.
Puma, sijui Herrea, sijui nini, etc.
Puma
Watalipia wote na wataja.
Sasa hao sorry bwana. Sasa hao ndio wanaotakiwa kujua we klabu yako ukiingia mkataba na kampuni fulani ya kukutengenezea jezi, lakini unavaa brand ya jezi ya mtu aliyotengeneza, yule mwenye brand yako unayevaa naye unaingia naye pia mkataba. Ndio maana kuna mkataba kati ya Manchester United na Adidas, sijui Chelsea na Nike na nani, wanaingia mkataba na brandi. Sasa achilia mtu anayekutengenezea jezi.
Ujumbe wako ni nini hapa Jemedari?
Ujumbe wangu ni wataka kuona watu waamke, kuwe na fursa, kwa sababu leo iangalia jezi ya Young Africa haina nembo yoyote zaidi ya GSM.
Waamke.
Sawa, lakini huyu sio mtu anayekwenda kukutengenezea jezi. Huyu ni mtu, sio brand ya kutengeneza jezi.
Ni sponsor.
Huyu ni sponsor anayekuuzia jezi zako, supplier tu.
Supply.
Huyu ni kit supplier, sio anayekutengenezea jezi. Kwa hiyo wewe unavaa jezi ya nani? Sawa, yule unayevaa jezi yake, yani brand inayotengeneza jezi yako, they have to pay you. Sijui kama wao wameangalia hiyo.
Nani ambaye anavaa brand yenye
Simba wametangaza juzi kwamba wanavaa UHL Sport na wameingia na kampuni mkataba. Sawa?
Romario?
Yes, kwa hiyo wale ndio ambao Romario ndio ujue ndio ambao pia
So Romario ndo kama vile GSM.
yes.
Na hawa Ahli Sport,
Ndio watu wanaotakiwa kuwajua kwamba tunavaa jezi yako wewe na ya nembo yako tunaivaa
Tafaidikaje?
hawa UHL Sport wanaijua Simba.
kuitangaza.
Why not?
Ndio hapo sasa watu watakiwa wajue. Umeelewa? Hapo kuna mikataba hiyo.
Miwili, wa supplier na mtu anayekutengenezea. Yaani yeye ndo mwenye brand ya jezi zile, kama ni Nike, si ni Puma, ni nani, ni Wechelo Sports.
Lakini Simba ina watu wasomi kina Goli.
Si usizungumzie Simba tu, why Yanga? Why not Yanga pia? Kwa sababu Yanga angalia jezi yao haina hiyo alama yoyote, ina GSM tu hapa. Kwa je, GSM na wenyewe ndio wana kampuni ya kutengeneza jezi zao, wameanza lini? Ndio wanaanza na Yanga.
Amiri anakupokea.
Labda nataka ni nani hapo hapo kwa Jemedari kwamba pengine sasa niongezea alipomalizia yeye kwamba kama GSM kwa mfano amechukua hiyo ya kwa Yanga hiyo kama yeye ni msambazaji, lakini pia kwa kuweka kwa usambazaji wake alikuwa hatakiwi kuweka ile logo kwa sababu sio anayetengeneza ile jezi.
So producer
Lakini kama sasa yeye ndio anatengeneza jezi, hiyo ni mkataba mwingine.
mwingine.
Na kwa kuongezea tu.
Sijui kama unaelewa. Sijui kama unapata picha hiyo ilivyo.
Muona hiyo kitu eh?
Kwa hiyo pale alipo yeye
Yaani kama Diadora as a brand.
Kama Diadora. Yes, lakini kama Diadora yule yule.
So kwa kuna mkataba, okay, sasa napata picha. Huko tunapokwenda itabidi tuache line za simu na watazamaji na wenyewe wao wanapiga simu kwenye hichi kipindi.
Wanachangia. Yeah.
Kwa kweli ili zaka tunaifanyia kazi. Unaniambia kwamba wale GSM wana mkataba wa
Ni msambazaji
Ni supplier wa jezi za
kusambaza jezi za
wa Yanga.
Yanga.
kwa pale haikupaswa kuwepo nembo yao.
Producer ni nani? Yes. Why?
Kwa na ile R Sport
Ndio sasa huyo ndo producer wa kits. Sawa? Sawa, sports kits. Kama unavyoona Adidas, kama unavyoona Puma, kama unavyoona na wengine wengi ambao wamesema tutawalipia tukiwataja wote, sio? Wale ni producers.
huu mjadala naomba tuutengenezee siku ili tusipoteze mjadala wetu wa wiki ya wananchi na Simba Day, kwa sababu this is big thing.
Na kwa kuongeza kidogo
Naomba huu wa jezi Jemedari Saidi Ramadhani tuuhifadhi kunako majaliwa inshallah.
uhifadhi.
Baada ya haya matukio tutakuja tutauzungumza bili swala halifi leo. Tuzungumzie wiki ya mwananchi.
Sawa. Sawa.
Naam, nadhani tumeufunga sana. Narudi kwako Ramadhani Mbwaduke.
Nilikuwa
No, Amili,
Sasa hebu niambie, ulikuwa wewe, lakini nilikukatisha
mimi. Hapo ulikuwa mjadala wa jezi.
kwa sababu maalum kwamba hii mada isivurugie sehemu nyingine na muda wetu hauturuhusu.
Issue Sawa. Ilikuwa kwenye wiki ya mwananchi pale pale kwamba kimsingi kumekuwa na mwamko. Na sasa mwamko huu kwenye kitu kinacho kwenye nani ya uhusiano wa kijamii inavyofanyika ni kitu kizuri, kwa maana hata kampuni za kawaida huwa zinatenga sehemu ya mapato yake kwa ajili ya jamii.
Social response.
Sasa sisi kwenye hii wiki ya mwananchi, huu mwamko ambao umetokea, tusiangalie tu yani ukiangalia kwa mfano nichukulie Yanga, matukio ambayo wameyafanya kwa kwenda kwa mfano kwenye hospitali, kuna vitu vizuri wamefanya kwenye wodi za wazazi na nini. Ule sasa ndio inachoonekana kwamba sasa mpo jirani na jamii. Naamini imani yangu labda sasa mbele ya safari tutaishia sasa, badala ya wanaweza wakafikia tu hata kuandaa mechi wenyewe sasa hii miamba kwa ajili ya kusaidia kitu fulani kwenye jamii. Nafikiri ni mwanzo mzuri.
Yeah.
Asante. Sasa tunakuja kwenye slogans.
Yes.
Sawa eh? Lengo ndugu mtazamaji ni kuzungumzia hivi vitu na kukukumbusha kwamba haya ni matukio makubwa ya kimichezo yanayofanywa na klabu kubwa za kihistoria nchi hii. Dabi pekee iliyosimama ambayo haijawahi kuyumba hapa Afrika nadhani Simba na Yanga bwana, dabi nyingine zimeyumba, zimewahi kuyumba. Hii ya Simba na Yanga haijawahi kuyumba. Eti?
Ahli na Zamalek bado
kuyumba tafsiri yake nini? Kuyumba tafsiri yake nini?
In way unapokeza mpira washabiki waingie uwanjani, dabi inakuwa imeingia doa. Yanga na Simba hawajawahi kufikia huko. Huko Misri ishawahi kufikia huko, wanacheza hamna mashabiki uwanjani. Kwa dabi iliyumba.
Kumesha kufikia mechi haichezwi hapa kwetu, kumesha kufikia timu inatoka kiwanjani. Huko kote ni kuyumba huko.
Hayo tu matukio ya upinzani wa Simba na.
Ndo hata hayo ya huko ni matukio.
Okay. Sasa nataka tujadili slogans. Ni slogans eh? Kauli mbiu eh?
kauli mbiu.
Kusanya kijiji, iga ufe. Nini ni nini? Niko kwako Ramadhani Mbwaduke.
Zote safi tu kwa sababu
Twende deep kisomi, twende deep to explain kwa watu.
wote wamestudy bila shaka hawajakurupuka kwenye masuala ya marketing ya product, na product ndio hizo mechi.
Good. Na nachotaka sasa wewe uambie watazamaji kusanya kijiji na maana hii iko hivi, iko hivi, alafu iga ufe iko hivi. Basi yani tunajadili kitu hicho.
Siwezi kuingilia sana waliwaza nini kwa sababu mimi si miongoni mwa waliojadili hizi, lakini tafsiri ya haraka haraka, jaza kijiji siko wazi.
Tafsiri ya maneno.
Yaani amshamsha wakajaze pale, kwa sababu kwa vyovyote kuna comparison ya tarehe 4 na tarehe 6. Yanga hawatakubali kudhalilika kwenye kujaza uwanja kesho, ninachoamini. Lakini Simba atataka waje wajibu mapigo. Yote katika kusapoti vita hii ya kujaza uwanja ndio yanazaa hiyo jaza kijiji, iga ufe, yote katika hamsha hamsha hisia za mashabiki wakajaza uwanja mwisho wa siku.
Jemedari, Hizi slogans hizi.
Jana bana nilikuwa naangalia kipindi kilichopita cha zamani cha Nyundo wa Baruhani Muuza. Alikuwa anamuhoji mchora katuni maarufu Ali Masudi wa Kipanya. Akaulizwa kutoa tafsiri ya katuni. Akasema hawezi kufanya hiyo. Hawezi kufanya kwa sababu anasema sasa hivi amejifundisha vitu vingi. Ana miaka 30 anachora, na anachokisema ni kwamba anavochora sasa hivi amepata kitu akipost anapata reaction za watu. Na anasema ndo uzuri wa kuchora katuni, unabaki kuwa hivyo hivyo kwamba akichora akipost yeye kuna kitu alikifikiria, lakini anapewa mawazo tofauti tofauti, na anasema mawazo mengine huwa anacheka kwa sababu mengine hakuwahi kufikiri kabisa wakati anachora, sio? Kwa hiyo watu waliokaa wakabuni hichi, sawa, wana tafsiri yao ambao wao tayari wanayo. Lakini sasa kwa sababu sisi tunakaa tunaiangalia, sasa wewe una tafsiri yako, mimi na tafsiri yangu, Mbwaduke na mtu mwingine, sio?
Yeah.
Ndio maana tumemsikiliza Haji hapa akisema kwamba kwani kuna shida gani kusema iga ufe, hakuna taarabu, hatujamtaja mtu, wao wamesema tu, sasa wewe unajistukia nini, sio? Lakini kuna tafsiri za watu wengine ndio wanaonekana kama mtu anaonekana kama vile Simba wanawasema Yanga kwamba mnatuiga sisi ndio tulioanzisha, sio? Mtu mwingine anaweza kuja na maana akasema kwamba labda Yanga kusema kusanya kijiji ni kwamba anaita yani wao kwa sababu ni timu ya wananchi ndo inaonekana kama ni timu ya watu wengi, kwa hiyo watakwenda sasa na kijiji kizima kwenda kiwanjani. Lakini kuna tofauti zingine ambazo inawezekana wao wenyewe wana tafsiri waliokuwa nayo na Simba wala hawakuwa na tafsiri ambayo labda watu wanaoaminika kama ni wa Yanga wameitafsiri kwamba wao ndio wanazungumza. Kwa hiyo tafsiri zinaweza zikawa nyingi nyingi nyingi, ila kwangu mimi ninachoweza kutafsiri ni kwamba watu wote hawa wanahamasisha wapenzi, washabiki na wanachama wao
Waende uwanjani.
Basi asante.
waende wakawaunge mkono.
Na kwa ujuavyo wewe, kusanya kijiji na maana gani? Iga ufe na maana gani kwa ujuavyo wewe? Basi mimi nataka tafsiri tu ya maneno. Explanation zote mimi sizitaki.
Kusanya kijiji kwa maneno ya Kiswahili ya kisasa ni kwamba unapomsema mtu amekusanya kijiji ni kwamba amechukua watu wengi. Kwa hiyo anaita watu wengi waende. Yani wanapokwenda kwenye ile shughuli, yani watapita na kijiji kizima, watakwenda na watu wote. Na iga ufe ni tafsiri ya kwamba labda umeanzisha kitu na mtu mwingine anakifanya kwa kuiga, kwamba sasa kwa sababu wewe hujui utakurupuka, utapata nacho matatizo.
Sawa. Iga ufe. Kaka, nataka tafsiri ya maneno tu.
Kabla sijatoa tafsiri ya maneno Bin Zubeiry, inategemea maneno hayo aliyotoa yana maana gani. Nataka kukupa mfano mmoja tu. Kwa mfano najua kwa mfano Bin Zubeiry, unaweza ukafika sehemu ukakuta pameandikwa mkaa safi unauzwa hapa.
Na muda pia kama unaturuhusu na dakika 52 sasa hivi.
Wewe unaweza ukaitafsiri vipi? Yaani mkaa safi unauzwa hapa.
Naomba na kuomba tuheshimu muda, twende kwenye
Nataka kujaribu kuna nini kwa hiyo
Sasa Mahmoud
swali lililoulizwa.
sasa
anakupa
Tafadhali sana. Tafadhali sana.
nataka kukuelewesha ndio
tafsiri mkaa safi huwezi kuwa safi.
Nakuomba Amiri.
sasa wewe umeona yule naam.
Naomba niulize tena. Nini maana kusanya kijiji umeelewaje?
Sasa ndio maana nilikuwa nataka kukuletea sawa.
Sikulazimishi, wewe ongea kama ilivyo.
Sawa bwana.
Kusanya kijiji umeelewaje?
Nilivyoelewa mimi kusanya kijiji, uchukue watu huko vijijini uwalete.
Okay, sawa.
Umeona maana yake sasa hiyo.
Sawa, na iga ufe umeelewaje?
Iga ufe ina maana huna kitu kingine, kila unachokitoa mwenzako yeye
Sawa. Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
anakiiga.
Yanga ndo walianza mambo ya harakati hapa, si ndio? Wakaja na slogan kusanya kijiji, si ndio? Simba nao wakaja wakaibuka na kauli mbiu iga ufe. Sasa kusanya kijiji, we iga ufe. Sasa wana Yanga wana wajibu wa kuiprove wrong iga ufe kesho.
Yes.
That's right. Hatupindi.
Yes.
Wana Yanga Tanzania nzima wanatakiwa wa prove wrong hii iga ufe. Wasikubali, waende kwa wingi ili kwa sababu in any way Yanga asipojaza uwanja iga ufe imefanya kazi.
Simba watawanyosha.
Ndio nilichokuwa nakitafuta mimi, nimepinda pinda kona na anyway, tunakuja kwenye hii hapa ya mwisho, sijui kana dakika ngapi kama tutapata muda.
Sasa Mahmoud, hiyo ilikuwa tafsiri yako wewe. Ndio maana sio umetuita, kila
Jamani
Ndio unakuta sehemu
mtu ana mawazo yake.
tafsiri yangu kweli mimi nimesema tunapokwenda
Ndio ya kwako wewe hiyo. Sasa uliitaka itoke kwetu sisi, wakati kumbe wewe tafsiri unayo. Hiyo tafsiri yako wewe.
unakuta sehemu utumbo safi unapatikana hapa.
Sasa wewe unataka sisi ndio tukusemee.
of course mimi nipo kibiashara, you know this is our event, au sio?
Sawa, okay, sawa sawa.
Sasa jamani, bado tupo kwenye hili tukio kubwa hili. Sawa bwana. Kuna kauli katoa rafiki yako Haji Sunday Manara, rafiki yangu mimi. Anasema wao ni timu ya wananchi, sisi ni timu ya watu. Hebu tulijadili hivi vitu tofauti hivi vitu kwa mnavyojua nyinyi.
Si ndio hiyo?
Ni vitu vidogo lakini tukivijadili tukaviweka sawa vitasaidia elimu kwa watu wengine. Amiri unafahamu. Hata Jibidali unafahamu. Sababu Jibidali kama sababu mpira ungekuwa mwalimu wewe.
Kuna tofauti kati ya watu na wananchi. Kwa sababu wananchi hawezi kuwa wadudu au wanyama, watabaki kuwa watu wale wale.
Sasa tulijadili tu kwa unavyolifahamu. Unajua tukianza ikija kitu tulijadili, ndio media inavyotaka hivyo.
Si ndo
Media lengo letu ni kuelimisha watu. Kwa kama wewe unajua Wafikirie millions wanaokuangalia. Je, na wao wanajua kama wewe jemedali? Utaratibu wa media kwanza, usidharau jambo lolote, lijadili tu.
Katika mjadala, mijadala mizuri na mingi huwa inaanza na maswali ya kujiuliza kwamba hichi ni hiki, hiki kwa nini hiki. Ndio maana najiuliza kwamba mimi sioni tofauti kati ya watu na wananchi.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, naomba unisaidie.
Mimi naona tofauti kidogo.
Hii timu ya watu na timu ya wananchi tofauti yake vina maana gani, tofauti yake ni nini?
Wananchi, kila nchi na tafsiri yake ya wananchi. Kwa mfano Tanzania kuna categories za uraia, unaweza ukawa kuzaliwa, unaweza ukawa wa kwaya. Kwa hiyo wananchi ina maana ina limit. Kwa sababu hapo lazima kwa maana uko katika ardhi ya Tanzania, sovereign state, wewe utakuwa Mtanzania.
Uwe citizen.
Kwa hiyo kukiwa na binadamu mwingine ambaye si Mtanzania haingii kwenye kundi la wananchi. Si ndio eh? Kwa sababu atakuwa mgeni. Lakini watu sasa inakuwa imebeba wote. Huyu mwenye sifa za uraia kwa maana Mtanzania, kukiwa na Mkongo, Mjerumani, lakini sio hilo tu, inaweza kavuka hata mipaka. Kwa sababu inaweza kawa wa Kenya, wa Marekani, yani nje mpaka ya Tanzania. Watu wanakuwa wamejaa. Ni seti ambayo ndani yake kuna subset inaitwa wananchi. Kwa hiyo kwa maana kuvigawa hivi watu ni wengi zaidi. Wananchi ni within specific boundaries za nchi kama Tanzania kwenye mipaka mule.
Sawa, Amiri, na wewe ulivyoelewa hii timu ya wananchi, timu.
Mimi nilivyoelewa kwa maana ya kishabiki ilivyoletwa kwenye kimpira, sitaki kutoka nje kwenye kishabiki, kwa maana kwamba wao ni ndio halisi. Sawa, wao ni halisi, wakati hao wengine nao wao ndio chaguo. Ndio maana ambayo mimi nimeitafsiri.
Sawa, sawa, sawa. Sasa narudi kwa jemedali. Back at the days, slogan ya taifa kubwa ilianza baada ya success ya Simba 1993, bila shaka kama ilikuwa ile back to back ya CECAFA 91-92, wakaja na taifa kubwa chini ya Azim Dewji. Yanga na wenyewe chini ya marehemu Abbas Gulamali wakaja na Umoja wa Mataifa back at the days.
Umoja wa Mataifa.
Sasa nipe hii Umoja wa Mataifa na taifa kubwa ulivyoelewa wewe wakati huo. Tuna dakika moja na wewe ndo unafunga kipindi.
Yes, taifa kubwa ni tafsiri yake ilikuwa ni taifa ambalo yani wao walikuwa wanajiona kama nchi ambayo Simba ilikuwa inajihisi kama vile ni nchi kubwa ambayo inatawala dunia. Moja kati ya manchi makubwa kama ilivyokuwa Uingereza, nchi ya kwanza ku undergo industrialization ikawa ndio nchi kubwa kabisa duniani. Kuna Amerika, sio? Wao wakajifananisha na vile kwamba kwa sababu wao ni super power. Lakini ya Afrika ukajiita ni Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mataifa yote ikiwemo na kubwa pia yanaingia mle kwenda kwenye kufanya tafsiri.
Sasa tuseme kwamba nowadays Simba amekuja ma equalize taifa kubwa na Umoja wa Mataifa.
Hapana, mimi kwangu haja equalize kwa sababu
Yes, of course, kwa sababu Yanga wamejiita timu ya wananchi, si ndio?
Mahmudu, Yanga haiitwi Mahmudu, Yanga haiitwi timu ya wananchi wa Tanzania, ni timu ya wananchi.
Wakati huo Simba wajiita taifa kubwa.
Wananchi wanaweza kuwa mpaka wa Rwanda.
Naam, Kigoma hicho cha Sports AM kina dunda dunda namna hiyo.
Okay.
Jemedari Saidi Kazumari anafunga kipindi. Tulikuwa naye pia Ramadhani Mbwaduke na Amiri Mhando. Mimi naitwa Mahmud Ramadhan Zuberi almaarufu Bin Zubeiry. Nikuage kwa leo, nikwambie tu kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine. Endelea kutazama Azam Sports 2. Kwa sasa nikuage, tukutane tena kesho kwenye Sports AM nyingine.